Habari za kutwa na karibu katika Habari Wikendi. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa. Kwanza tuangalie muktasari wa habari.
Na waagiza wakuu wa mikoa yote nchini kutenga bajeti na kuhakikisha kwamba Urithi Festival inaadhimishwa katika mikoa yote Tanzania.
Wakuu wa mikoa nchini watakiwa kutenga bajeti ya maadhimisho ya siku ya urithi wa Mtanzania.
Wakata kwa mapanga kichwani, hatimaye kusababisha kifo chao.
Mtu mmoja adaiwa kuua wanawe na kumjeruhi mkewe naye kujinyonga.
Tuna mabadiliko mazuri, tunashukuru.
Na hatimaye wakazi wa jiji la Dar es Salaam waanza kunufaika na barabara ya juu Tazara. Naam, karibu. Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewaagiza wakuu wa mikoa kote nchini kuhakikisha wanatenga bajeti kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya urithi kwa Mtanzania ambayo kwa sasa itaadhimishwa kila mwaka katika mikoa yote hapa nchini. Aidha, makamu wa rais amesema ameagiza Wizara ya Mali Asili na Utalii kuandaa utaratibu wa kuifanya Urithi Festival itambulike kitaifa na kimataifa, pamoja na kutenga eneo la ardhi na kujenga miundombinu bora ambako siku ya urithi itaadhimishwa kitaifa kila mwaka. Makamu wa Rais ametoa agizo hilo jijini Dodoma wakati akifungua tamasha la kitaifa la siku ya urithi ambalo limefanyika kwa mara ya kwanza jijini humo. Alan Silveri anaarifu zaidi.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na kuagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchini kutenga bajeti, pia amesema tamasha hilo la mwezi wa urithi wa Mtanzania linatakiwa kuwa endelevu kwa manufaa ya kizazi hiki na kijacho.
Tamasha hili linatuweka pamoja zaidi na kudumisha utaifa, umoja na uzalendo kwa nchi yetu. Hivyo nawaagiza wakuu wa mikoa yote nchini kutenga bajeti na kuhakikisha kwamba Urithi Festival inaadhimishwa katika mikoa yote Tanzania kila mwezi wa Septemba kuanzia mwaka ujao wa 2019 na kuendelea. Shirikianeni na sekta binafsi pamoja na wananchi wote kufanikisha Urithi Festival katika mikoa yenu. Lakini pili, natambua kwamba Urithi Festival pamoja na nembo yake vimesajiliwa na mamlaka husika. Kwa hiyo ninaelekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha kuwa inaandaa taratibu ili Urithi Festival itangazwe kisheria.
Ni hitimisho la tamasha la urithi wa Mtanzania ambalo limeandaliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii na limefanyika kitaifa katika viwanja vya Jamhuri hapa jijini Dodoma. Allen Silveri, AzamNews.
Mtu mmoja mkazi wa Chanika jijini Dar es Salaam amejinyonga baada ya kuua watoto wake wawili na kumjeruhi mkewe baada ya kuvamia nyumba waliokuwa wakiishi watoto hao na mama yao wilayani Nachingwea mkoani Lindi. Mtuhumiwa huyo ambaye pia ni marehemu alikuwa ametengana na mke wake kwa zaidi ya mwaka mmoja, huku mama huyo akidai kukataa kurudiana na mumewe kutokana na kile anachodai ni kutoridhishwa na tabia yake. John Kasembe ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakati watoto hao wakiwa chumbani kwao huku mama yao akijiandaa kulala. Akielezea tukio hilo, mama wa watoto hao akiwa hospitali ya wilaya ya Nachingwea kwa matibabu amesema baba huyo licha ya kuachana naye bado alikuwa akipiga simu za vitisho na alivamia nyumbani hapo usiku akitokea jijini Dar es Salaam alipokuwa akiishi.
Mimi kabla sijaingia mle ndani nikasema ngoja kwanza niwashe taa kwa sababu tayari nishaingia wasiwasi. Nikaanza kuwasha taa, kuwasha taa tu, kasikia kitu kimelia kwenye mkono, mara shingoni. Pale kilichoendelea sijui. Mpaka hivi sasa niko hapa.
Kwa hiyo walienda kule wakakaa kikao cha wanafamilia. Yule bwana akawa anasema mimi nataka kurudi mke wangu turudiane. Yule anamwambia mimi sitaki kwa maisha yako ya kunitishia kuniua, mimi nimeshindwa. Wakawa sasa wanatupiana tu message zisizokuwa na maana za kumtishia huyu Mariamu kumuua.
Nitakuja huko niwaibe watoto wangu niwapeleke kwa mama, nitakuja huko mimi nitakuua, mimi nitakuja huko. Basi ndo ikawa hivyo. Mwisho juzi akatuma hiyo message kwamba mimi nataka kujiua na kaburi langu ukija kuliangalia nadhani kaburi langu litawaka moto, usije kuliangalia kaburi langu. Kumbe anaongea haya, mwenzetu yuko kwenye gari anakuja huku, sisi hatujui.
Ili tukio tumelipokea kwa masikitiko makubwa na kwa uchungu mkubwa. Yule majeruhi bado yuko hospitali anaendelea kupata matibabu. Kutokana na juhudi hizi za madaktari anaendelea vizuri.
Akielezea maendeleo ya mama huyo, muuguzi ya wodi aliyolazwa mama huyo amesema.
Lakini kwa bahati nzuri nilipofika asubuhi mgonjwa amepata ufahamu, kwa sababu alipoteza fahamu wa usiku, lakini hii asubuhi anaongea vizuri. Eneo yaliyoumia mgonjwa ni panga moja limepita eneo la shingoni na panga lingine amekatwa eneo la paji la uso na maeneo ya mkono pamoja na eneo la mbavu. Ni sehemu kama nne hivi.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoani Lindi amethibitisha tukio hilo.
Kwamba kijana mmoja aitwaye Donatus Isaya ambaye umri wake unakadiriwa kuwa kati ya miaka 30 hadi 35, mkazi wa Chanika, Dar es Salaam, alifika kwa nyumbani kwa mke wake aitwaye Mariam Lucas ambaye walitengana tangu mwaka 2017. Baada ya kufika hapo alijibanza kwenye kiukuta. Baada ya hapo aliingia chumba ambacho wanalala watoto, ambapo kulikuwa watoto wake wamelala. Watoto hao ambao ni Clara Donatus mwenye umri wa miaka 5 na Harriet Donatus mwenye umri wa miaka 3, nao akawakatakata kwa mapanga kichwani, hatimaye kusababisha kifo chao.
Tayari taratibu za mazishi ya watoto hao zimekwisha fanyika katika makaburi ya kwa Chikuni mjini Nachingwea, ambapo pia mwili wa baba huyo umehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Nachingwea zikisubiri taratibu za ndugu zake kupatikana. Kutoka Nachingwea mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa AzamNews.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wakazi wa mkoa huo kuripoti kwa wakuu wa wilaya na kutoa malalamiko ya kutumiwa kwa hati zao za nyumba, kuripoti kwa wakuu wa wilaya kutumia hati zao za nyumba au mali nyingine kuchukuliwa mikopo kunakofanywa na watu wanaodaiwa kuwa ni matapeli. Makonda amelaani mfumo wa udanganyifu wa upataji wa mkopo kupitia hati za nyumba za watu wengine. Akizungumza na waandishi wa habari, Makonda ametoa nafasi ya kusikiliza malalamiko ya wananchi walioweka dhamana hati zao kwa watu kwa minajili ya kujipatia fedha, ambapo imekuwa kinyume. Watu hao kuchukua hati hizo na kushirikiana na mabenki kujipatia fedha kiulaghai na kuwaacha wenye hati halisi kuingia kwenye madeni yasiyo yao.
Kwa tumeona ni vema tuwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tushirikiane kwa pamoja, tuondoe tatizo la minada ya nyumba ambapo nyinyi hamkukopa benki. Na hali mbaya zaidi ambayo sisi imetustua ni kwamba wale waliokwenda kukopa benki huwa hawashughulishwi na mkopo. Yaani maana yake kwamba mimi nimeenda kukopa benki alafu mkopo ule wa benki kwa sababu nimetumia hati ya nyumba yako sihangaiki nao. Wewe mwenye nyumba unaingia kwenye matatizo ya kuhangaika kulipa, na yule aliyekopa akiendelea kunufaika na ule mkopo.
Makonda amesema ataitisha mkutano na mabenki na taasisi za fedha zipatazo 56 mkoani humo baada ya kuwasikiliza wananchi wanaolalamikia kudhulumiwa na baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa matapeli, ikiwa ni kuziepusha taasisi hizo kutokuingia kwenye hasara kunakosababishwa na mikopo hewa. Barabara ya juu flyover katika makutano ya barabara ya Nyerere na Mandela Tazara jijini Dar es Salaam imeanza kutumika na kuonekana kuwa msaada kwa wakazi wengi wanaopita njia hiyo kwa kupunguza msongamano ambao ulikuwa bugdha kwa watumiaji barabara hiyo. Ujenzi huo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 90, ambapo mkataba wake ulikuwa kati ya wakala wa barabara Tanzania TANROADS na kampuni ya Sumitomo Mitsui Construction Company Limited ya Japan na ulisainiwa Oktoba 2015. Esther Malisa amepita kujionea hali ilivyo kwa sasa hapo Tazara.
Niko
Juu ya flyover yenyewe, yani tumepita na sisi kujionea, kuangalia uimara wenyewe wa flyover ukoje. Ni flyover ya Tazara hapa jijini Dar es Salaam ambayo leo ni siku ya kwanza magari yanaanza kupita juu ya daraja hili ambalo lilijengwa hapa. Na basi wananchi wamefurahishwa na kitendo hicho na wanaitaka basi serikali au kuiomba waendelee katika majiji mengine makubwa yenye msongamano wa foleni ili adha ya foleni iweze kupotea na masuala mengine ya kiuchumi yaweze kufanyika kwa wakati.
Ilikuwa inatukosti sana kwa kweli, wewe mwenyewe hata muda tu wa kuingia kibaruani unakuwa ni finyu.
Ukiondoka asubuhi kwenye saa 6 unataka kwenda mjini, unafika saa 7, saa 8.
Endelee Dar es Salaam tu, hata mikoa mingine na yenyewe inahitajika vitu kama hivi.
Licha ya kufurahia hatua hiyo, lakini wafanyabiashara wa maeneo hayo hasa madereva bodaboda wanaona biashara zao zimeanza kusuasua.
Biashara leo imekuwa ngumu sana. Yaani imekuwa ngumu kwa sababu tulikuwa tunategemea foleni. Foleni hamna.
Tokea asubuhi hapa magari yanapita tu, hamna foleni.
Uzinduzi rasmi wa flyover hii ya Tazara hapa jijini Dar es Salaam unaenda kufanyika Oktoba mwaka huu, na Rais Dr. John Pombe Magufuli ndio atakayezindua. Na tunaona kabisa ni hatua za mwisho za matengenezo zinaendelea hapa au za kupendezesha eneo hili la flyover ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi na kuendelea kuvutia hata wale wapita njia. Esther Belamalisa, AzamNews, Dar es Salaam.
Hatimaye Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro ameonya wale wote watakaojaribu kufanya fujo wakati wa uchaguzi ndogo katika majimbo ya Ukonga na Monduli kuwa watachukuliwa hatua kali kwa kuwa jeshi hilo limejipanga kuhakikisha kuwa uchaguzi huo unafanyika kwa amani na utulivu. IGP Sirro amesema hayo jijini Dar es Salaam baada ya kuzungumza na askari watakaosimamia zoezi hilo katika jimbo la Ukonga, ambapo amesisitiza kuwa kila mmoja awe makini katika kusimamia zoezi hilo, huku akiwataka wananchi nao kutambua wajibu wao na mara wamalizapo kupiga kura warudi majumbani ili kusubiri matokeo.
Tutakuwa na uchaguzi wa takribani kata 23 na majimbo ya uchaguzi mawili, kwa maana kuna jimbo la Ukonga na jimbo la Monduli. Lakini niwaombe sana wananchi kwamba wakati wa vurugu huwezi kuchagua kiongozi mzuri. Wakati wa amani ndio unaweza kumchagua kiongozi mzuri. Sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri. Tutakuwa na timu zetu za operation zitapita kuhakikisha kwamba watu wanapiga kura bila kuwa na mashaka yoyote, bila wasiwasi wowote. Lakini pia tutakuwa na timu zetu za intelijensia za chini kwa chini kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama. Lakini pia tutakuwa na timu zetu za upelelezi kuhakikisha kwamba anayefanya fujo tunamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Niwaombe sana tume ya uchaguzi itimize wajibu wao.
IGP Simon Sirro huyo. Kwa mara ya kwanza Tanzania imeungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya usafi kwa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika fukwe za bahari, ambapo wakuu wa wilaya Ilala na Kinondoni wakawataka wawekezaji wa maeneo hayo wenye kuzalisha bidhaa zinazosababisha usafi kushiriki katika kuliweka jiji safi. Licha ya maadhimisho ya siku ya usafi duniani, lakini kama Tanzania ilishajiwekea mikakati ya kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kutokana na kauli ya Rais Dr. John Magufuli siku chache mara baada ya kuingia madarakani. Mwandishi wetu anaarifu zaidi.
Ni wananchi waliojitokeza kufanya usafi katika maadhimisho hayo, ambapo ikawapa fursa viongozi hao kuwakumbusha wananchi juu ya suala la kufanya usafi.
Nina viwanda, nina makampuni mengi ya maji. Hawa nao watusaidie kuhakikisha tunaweka mji wetu msafi. Mkurugenzi na usafishaji, muanze kupita katika hizo kampuni, muwaeleze na wenyewe waingie katika usafi, kuhakikisha wanaweka dustbin katika mitaa yetu.
Ni lazima sasa, kuanzia sasa, kama wewe unazalisha bidhaa ambayo unajua inabakisha uchafu wa aina fulani, weka mpango wa kuhakikisha ule uchafu haubaki kwenye maeneo ambayo yanauzwa bidhaa yako.
Nao baadhi ya wadau walioshiriki katika kufanya usafi wakatoa maoni yao.
Tafiti zinasema kwamba Ndani ya miaka 50 kutakuwa na uchafu mwingi zaidi baharini, yani chupa za plastiki nyingi zaidi baharini kuliko samaki. Kwa hiyo inatisha.
Takataka zote ambazo tunazizalisha manyumbani, kama tusipozitunza kwa umakini, kwa maana ya kwamba kuzitenga zipi ziende wapi, zote pia zinaishia kwenye maeneo ya pwani.
Kwa hiyo haya ndiyo tunayotaka kufanya. Afisa usafishaji, umesikia Makunga, mwisho wa mwezi huu watu wafanye kwa staili hiyo, sio viongozi
Huko Zanzibar nao wadau wa uhifadhi mazingira wametoa ombi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuzisaidia taasisi za jumuiya zinazojihusisha na masuala ya utunzaji mazingira ili ziweze kufanya shughuli zao kwa ufanisi.
Lakini ni swala la taaluma, lina uwanja mpana, linahitaji kila siku tuendelee kutoa taaluma.
Inasema hata katika dini yapo alislamu nadhifu, ili utakapokuwa nadhifu mzuri, basi unakuwa unapendeza.
Siku ya usafi duniani huadhimishwa kila mwaka Septemba 15. Estabela Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Daktari Anna Mghwira ameliagiza jeshi la polisi kumkamata msimamizi wa mashamba mawili makubwa ya kahawa ya Kibo na Kikafu yaliyopo wilaya Hai kutokana na ukiukwaji wa sheria. Inadaiwa kuwa msimamizi huyo ameyakodisha mashamba hayo kwa watu wengine na kubadili matumizi bila idhini kutoka kwa wamiliki wa mashamba hayo kutoka kwa vyama vya ushirika. Mkuu wa mkoa ametoa agizo hilo baada ya msimamizi huyo kukimbia kikao walichokubaliana kukutana ili kutatua changamoto kadhaa zilizokuwa zinakabili wawekezaji katika mashamba hayo.
Hakusimama kama meneja, hakusimama kama chochote, lakini alikuwepo, kwa nilimuona. Kwa hata ningemuona leo ningemtambua. Tumempa taarifa kwamba tunakuja kwa sababu tunajua anaishi hapa. Kwa hiyo na kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yamejitokeza nyuma, hati yake ya kusafiria hana. Kwa hiyo hawezi, tunategemea kwamba hawezi kwenda mahali popote mbali. Lakini mimi nilifikiri pia kwamba kwa kumkuta hapa angenisaidia kuelewa vizuri kwamba sasa hili shamba liko chini ya uangalizi gani. Hili ni kati ya mashamba makubwa hapa, ni kati ya mashamba yenye kufanya uzalishaji mkubwa, ni kati ya mashamba ambayo sisi tunategemea kama kusingekuwa na haya mambo ya ubabaishaji ambayo yanaonekana kuendelea na wawekezaji wetu, ni moja ya eneo ambalo serikali yetu inajipatia kodi zake za uhakika. Kama yeye haonekani mpaka kesho asubuhi, mtujulishe mapema ili tuweze kuchukua hatua stahiki na tumtafute mmiliki halisi wa eneo wa biashara hii, kwa sababu mmiliki halisi ni chama cha ushirika. Mmiliki aliyekodisha ni kati ya hawa wawekezaji ambao bado haieleweki. Huyu Trevor alikuwa anamwakilisha nani? Anamwakilisha Tudli, anawakilisha mtu mwingine hapa katikati ambaye anaonekana kama vile amenunua shamba.
Tudli ni kampuni iliyowekeza kisheria katika mashamba ya vyama vya ushirika vya Morososangi yenye ukubwa wa ekari 2054, mkataba ulioidhinishwa na kuanza mwaka 1999 na kufikia ukomo mwaka 2029, huku makubaliano yakiwa kuzalisha zao la kahawa na si vinginevyo. Naam, bado ungali nasi katika Habari Wikendi, lakini kwa sasa tuende kwenye mapumziko mafupi. Na kwa wakati huu basi tuende kupata utabiri hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Rajab yuko tayari kutujuza.
Shukrani sana Fatma, ama kwa hakika makala ya Nyenzo imekuwa imetuelimisha kwelikweli. Karibu sana mtazamaji katika utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Rajab Mbogo na tuanze kupata moja kwa moja nini matarajio yetu kwa usiku wa leo. Maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu yakiwa na hali ya mawingu kiasi, huku upepo ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki, ilhali pwani ya kusini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea mashariki. Mvua nyepesi inatarajiwa kwa baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kesho hiyo naizungumzia, huku Dar es Salaam pakitarajiwa kuwa na hali ya vipindi virefu vya jua pekee na pengine labda kunaweza kutarajiwa kuwa na mvua nyepesi kwa baadhi ya maeneo, lakini kama inavyojionyesha hapa, Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua huku kukiwa na joto la nyuzi joto 32 kama kiwango cha juu zaidi cha joto. Hali ya ukavu pia inatarajiwa katika mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro, huku Same hapa pakitarajiwa kuwa na nyuzi joto 30 kama kiwango cha juu zaidi cha joto, hali kadhalika na maeneo ya Moshi. Katika mikoa ya kanda ya ziwa au mikoa inayozunguka kanda ya ziwa kunatarajiwa kuwa Na hali ya ngurumo za radi katika maeneo ya Mwanza pamoja na mkoa wa Mara, eneo hili la Musoma, huku Kagera pakitarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, wakati Shinyanga pakitarajiwa kuwa ni pakavu, nyuzi joto 33 ndio kiwango cha juu zaidi cha joto kinachotarajiwa. Magharibi katika mikoa ya Tabora, Kigoma pamoja na maeneo haya ya Sumbawanga mkoa wa Rukwa panatarajiwa kuwa ni pakavu hapa, huku Kigoma pakitarajiwa kuwa na ngurumo za radi katika maeneo mengi ya mkoa huo. Katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa ni pakavu. Hali kadhalika na Morogoro, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 31. Nyanda za juu kusini katika mikoa hii ya Mbeya, Iringa pamoja na maeneo haya ya Songea kunatarajiwa kuwa ni pakavu na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi kufikia nyuzi joto 10 katika mkoa wa Mbeya. Lindi pamoja na Mtwara pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa ni pakavu vile vile na kiwango cha juu cha joto hapa kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31. Ni hayo tu katika utabiri wa hali ya hewa kwa usiku huu wa leo. Nikurudishe kwake Fatma kwa ajili ya kuendelea na taarifa ya habari. Alamsek.
Naam, kufikia hapo hatuna la ziada kutoka Habari Wikendi kwa usiku wa leo. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuletea taarifa hii ya habari, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa na kushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakia usiku mwema.